Kwa madaraja tumesema madaraja yote ya kila mwalimu aliye mwalimu Tanzania yapitiwe upya upya kabisa, kichwa kwa kichwa. Tuangalie walimu lika moja walioanza pamoja. Kule makao makuu tulishafanya kazi hiyo. Uhakiki huu wafanye TSC, wafanye maafisa utumishi, wafanye na maafisa elimu. Maafisa elimu mnajiweka mbali sana. Hawa ni watoto wenu, mnajiweka mbali kwa nini? Wakinyonga nyongo huko, mimi nitakuja kuwabana nyie. Tunataka zoezi hili lifanyike kwa utimilifu na ukamilifu wa hali ya juu. Hatutarudi tena kuzungumzia daraja la mwalimu. Kwa hiyo tunataka mfanye seriously. TSC wakae pale na maafisa utumishi. Lengo la kuwaletea nyinyi sio mpindue meza. Hatujawaletea mpindue meza, tumewaletea muhakiki. Tunataka madaraja haya ya walimu, maafisa utumishi, TSC, tafadhali sana. Tumeenda kuwafundisha kule Dodoma ili mjue mfumo wa mishahara ukoje. Mmefundisha mfumo wa mishahara ili muwe na uwezo wa kuingia kwenye mifumo na nyinyi wenyewe. Zamani walikuwa wanaingia maafisa utumishi tu, muingie na nyinyi wenyewe. Tunataka walimu wetu madaraja yao, kama azma ya serikali ya awamu ya sita ilivyo, ni kumaliza kero zote za walimu. Mheshimiwa Rais ameshatuagiza na waziri ameagiza juzi, waziri wa nchi ametuagiza juzi. Kufuatia azma hiyo Mheshimiwa Rais, waziri wa nchi ameagiza juzi, ametuagiza juzi tukasimamie kero zote za walimu ziishi. Na mimi nawaagiza msimamie madaraja ya walimu yote yakae vizuri, hata moja siache, hata moja siache. Kwa sababu kurudi kule tukithibitisha umekaa sawa, tutawaambia viongozi zetu wa wizara, mawaziri wetu, Ofisi ya Rais utumishi pamoja na Ofisi ya Rais TAMISEMI watapitia, wakiridhia mtapewa maelekezo maalum muingize kwenye bajeti zenu ili ipite kwenye mchakato wa kibajeti. Lakini baadaye kufika tarehe 1 mwezi wa 7 hatuna kelele mwakani, hatuna kelele mwalimu tena yeyote Tanzania. Hili mlisimamie. Kwa serikali inaendelea kufanya hayo yote kuhakikisha kwamba walimu wetu wanapata stahiki zao vizuri. Tunataka tukuachie mwalimu kazi moja tu. Tunataka tukuachie kazi yako moja tu ya asili ya kutulelea watoto wetu kuwa na maadili mema, uzalendo na utamaduni wa Kitanzania, pamoja na kutupa taaluma umahiri kwa watoto wetu. Basi mengine yanayokuhusu wewe tuachie na sisi vijakazi wako tukufanyie kazi wewe, tukutumikie. Maafisa elimu, wajibu wenu mkubwa ni kuwatumikia hawa. Nimekwisha kusema hivi, changamoto za walimu hawa wewe ndio ukazishughulikie kwa afisa utumishi, wewe ndio ukashughulikie kwa mkurugenzi, sio wao.